Misheni he, uinjilisti, uadilifu. Tulipotoka ni mbali, changamoto tumezikabili, mpaka leo tunahubiri mamilioni ya watu kwa Yesu.
Naitwa Mchungaji Jafet Mose Kitomari. Namshukuru Mungu kwa safari ya kutoka Arusha kuja hapa Kiteto kwa ajili ya kazi ya Injili. Tulitoka Arusha tangu siku ya Jumatatu mpaka leo hii tuko hapa, na hapa tumekuja kwa ajili ya kazi ya Injili na umisheni kulingana na utaratibu wa kanisa letu la FPCT kwa ajili ya mpango mkakati kwa ajili ya kuleta watu mamilioni kwa Yesu. Kwa hiyo kanisa letu la FPCT Napoko kama misheni, kama kituo cha umisheni, tumekusudia kufanya kazi hii ya Injili na umisheni tukishirikiana na mratibu wa umisheni kanisa letu ambaye ni ndugu yetu Yusto Swai, na tuko naye hata sasa mahali hapa.
Ninaitwa Yusto Swai, ni mratibu wa Injili na Umisheni kanisa la mahali Napoko lililopo jimbo la Arusha. Katika kufanya kazi ya Mungu ya Injili na Umisheni, tumeweza kutoka nje ya eneo letu la Napoko na kufika kwenye wilaya ya Kiteto mkoa huu wa Manyara, na tumefanikiwa kufungua matawi matatu: tawi la Ngipa lenye washirika 14, tawi la Engoserobi lenye washirika 16 na tawi la Ukombozi lenye washirika 18. Na katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kueneza Injili kwa watu ambao bado hawajafikiwa, mwezi huu wa umisheni, mwezi wa 9, tumeweka kambi ya wiki moja katika wilaya hii ya Kiteto, eneo hili la Engosero, na tumefanya mikutano mitatu katika maeneo tofauti tofauti kwenye eneo hili. Katika mkutano huo tumeona watu wakifunguliwa, wenye mapepo wamefunguliwa katika mapepo, wagonjwa wamepona, lakini pia kikubwa zaidi watu wamemrudia Mungu na kumpa Bwana maisha yao. Watu zaidi ya 105 wameokoka na kukiri Bwana ni Mwokozi wa maisha yao.
Lakini basi tumekuja huku hasa kwa lengo la kuja huku kipindi hiki ni kwa ajili ya kuja sasa kupeleka timu kwa ajili ya ushuhudiaji. Kwa hiyo tumekuwa huku na timu kutoka Arusha, tumekuja na watu karibu 15 ambao wametoka Arusha na timu nyingine kutoka Dar es Salaam, na tumekuwa na mhubiri kutoka Njombe ambaye amekuwa akihubiri mkutano hii. Kwa hiyo Dar es Salaam wamekuja watu kama 7 au zaidi kidogo, na tumekuwa nao hapa, tumekuwa timu moja, na kazi ambayo imekuwa ikifanyika, wamekuwa wakishuhudia ushuhuda wa nyumba kwa nyumba, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu katika ule ushuhuda wa nyumba kwa nyumba mpaka sasa hivi ninavyoongea, ingawa imebaki siku ya leo, hatujachukua idadi ya siku ya leo, lakini tumepata kama watu 80 na kitu katika vitongoji vile tofauti tofauti ambavyo tumeweza kushuhudia. Kwa hiyo tumekuwa na mafanikio makubwa sana katika ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba.
Naitwa Mchungaji Rodek Jackson Mwanga, ni mchungaji na mwinjilisti. Nimekuweko mahali hapa Kiteto takriban siku 6, na mara ya kwanza tumekuwa kwenye kijiji cha Ngipa kule wakati wa ushuhudiaji. Tulikuwa tumejigawa makundi mawili. Makundi la kwanza lilikuwa kwa ajili ya ushuhudiaji, wengine walikuwa kwenye masuala ya kurekebisha vyombo na upande wa mhubiri. Lakini sisi tulioko katika upande wa ushuhudiaji tumekutana na mambo mengi na changamoto nyingi tumezikuta kwa watu nyingi. Watu walikuwa wanapenda kuokoka, ila changamoto kubwa sana ni ile lugha ya Kimasai. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tulipata watafsiri wakawa wanatusaidia kutafsiri, na wameokoka watu wengi eneo la Ngipa. Wameokoka watu wengi, wamama wameokoka. Na jambo ambalo tumelikuta kwenye kile kijiji, watu wengi wamefungwa, wana mapepo, wanadondoka wengi sana. Kwa hiyo takriban siku 2 tumekaa pale. Lakini siku nyingine iliyofuata tukaenda kwenye kijiji cha Dastan, na kule nako tumekuta Wamasai.
Masai walikuwa hawajampokea Yesu kabisa, lakini wengi wamekubali kumpokea Yesu baada ya kupata pia mtafsiri. Tulikuwa na mtafsiri kule anatafsiri lugha ya Kiswahili kwa Kimasai, na wenyewe walikubali kumpokea Yesu, ila wengi wametoka mapepo, Yesu amewaponya, wengine wamefunguliwa, na wengine wameponywa magonjwa ambayo mikono ilikuwa inauma wakapona, wengine walikuwa na maumivu ya tumbo wamepona. Mama mmoja naye tulimkuta anaumwa amelala ndani, ana siku mbili ndani hajaamka kitandani. Tulipofika nyumbani kwake tu tukamwombea, Yesu akamponya na ni mzima. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nasi, Yesu ametenda yeye, na ndio maana Yesu alisema nendeni na mimi nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dhahari. Kweli Yesu amekuwa pamoja nasi. Kwa hiyo hayo ndio tumeyakuta kwenye mji huu wa Kiteto na bado tunaendelea.
Tunamshukuru Mungu sana kwa matokeo mazuri. Mkutano umekuwa na mwitikio mzuri sana. Kwa hiyo tunasikia kumshukuru sana Mungu pamoja na wanatimu wote na ndugu yetu mchungaji Rodek ambaye ndiye kiongozi wa ile timu ambayo imetoka Dar es Salaam, pamoja na mhubiri wetu ndugu yetu Michael kutoka Njombe. Tunashukuru sana kwa sababu tumekuwa na mhubiri mzuri sana, amekuwa mtu wa baraka sana katika mikutano yetu.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Michael Kristo Msimalekela. Mimi ni mzaliwa wa Njombe. Namshukuru Mungu tumepata neema ya kuwepo hapa Kiteto kwa siku 6. Tunamshukuru Mungu tumekuwa na mkutano wa baraka. Tulianzia pale Ngipa. Tumeona jinsi ambavyo Mungu amefanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Mpaka sasa tunamtukuza na kumwinua. Lakini jambo ambalo nambariki Mungu na kumtukuza Mungu ni kwamba tumeuona uweza wake, tumeziona nguvu zake, tumeona jinsi anavyofanya mambo yasiyo ya kawaida. Kuna watu walikuwa ni wagonjwa, Mungu amewafungua na kuwaweka huru kabisa. Kuna watu walikuwa na vifungo vya mapepo, mashetani, lakini tumemwona Yesu akiwaweka huru kabisa. Lakini pia kama kanisa ambavyo tumekuwa na mkakati wa kuleta mamilioni kwa Kristo, ningependa kuwasisitiza watu wa Mungu kwamba wakati tulio nao sio wakati wa kulala tena. Biblia inasema tangu Yesu alipokuwepo duniani alikuwa akihubiri mijini na vijijini, akiwaambia watu ya kwamba watubu, ufalme wa Mungu umekaribia. Na hata tukitazama majira na nyakati tuliyopo, tunaweza tukaona ni jinsi gani nyakati zimekaribia na wakati umekaribia. Kwa hiyo nikutie moyo, usio wakati wa kulala, bali ni wakati wa kusimama na kuwaleta wengi kwa Kristo. Kwa umoja, kama tutakuwa pamoja, tunaweza kuyaleta maelfu mengi kwa Kristo, na hasa tukianza kuivuna Tanzania yetu ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kuwaleta watu wengi kwa Kristo.
Tunashukuru sana kwa sababu ya wale wote ambao tumekuja nao. Tunashukuru Mungu sana kwa kazi nzuri ya baraka ambayo tumeona ikiendelea kwa kweli. Kwa hiyo nasikia kumbariki Mungu, na hatimaye basi tumekusudia katika hayo matawi yote tunashukuru Mungu kwamba tumepata watumishi ambao wanasimamia pale katika yale maeneo yote tuna watumishi ambao tumeweka pale, na tunaendelea kuomba Mungu basi ili kwamba Mungu aendelee kuwaimarisha, na wengine tumeweka kwa muda, lakini tukiamini kana kwamba baadaye Mungu atatoa njia, tutapata watu wa kudumu pale.
Mimi ninaitwa Flora Isaya Kitomari, ni mchungaji wa mahali hapa Engusero B. Kanisa hili limefunguliwa 2021 mwezi wa 7. Aliyefungua kanisa hili ni mchungaji Jafet Kitomari. Tulifungua tukiwa na washirika 12. Kwenye mwezi huu wa Injili na Misheni tumefanya mikutano ya Injili katika maeneo yetu. Tumeanzia Ngipa, tukaenda Ukombozi, na siku ya leo tutakuwa katika maeneo ya Engusero B.
Lakini pia hata hivyo katika mikutano yetu, maana tumekuwa na mikutano katika sehemu tatu. Kila sehemu tumegawa, tukawa na mikutano siku mbili mahali pamoja na siku mbili tena mahali pengine. Kwa hiyo kwa kweli tunasikia kumshukuru Mungu, maana kazi hii imekuwa ni kazi ya baraka sana. Kwa hiyo mpaka hapa tulipo sasa hivi kwa kweli tunasikia kumbariki sana Mungu. Kwa hiyo Basi kwa sababu hiyo nasema utukufu urudi kwa Bwana na heshima zirudi kwa Mungu, na tumepanga kwamba sasa kitakachoendelea tutarudi nyumbani, lakini tumepanga kurudi tena ikiwezekana mwezi wa 11 kwa ajili ya kuja kufuatilia kazi hii, na tumeweka mikakati ya kufuatilia wale washirika wapya kwa ajili ya kuimarisha na semina mbalimbali. Kwa hiyo tunasikia kumbariki Mungu sana, na mpaka kufikia hapa basi kwa kweli nasema utukufu urudi kwa Bwana, injili kamili ya Kristo, leta watu mamilioni kwa Yesu. Amina.
Kwa wewe ambaye unasikia kuisapoti kazi ya Mungu katika eneo hili la Kiteto, unaweza ukawasiliana nasi, ukawasiliana na mimi moja kwa moja kama mratibu wa Injili na Umisheni kanisa la mahali Napoko, au kuwasiliana na mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali Napoko, mchungaji Jafet Kitomari, kwa sababu kazi ya huku bado inaendelea. Tunahitaji mabati kwa ajili ya kuwezeka jengo, tunahitaji pia kujenga jengo jingine sehemu nyingine tunayoongeza tawi tuliyopata kiwanja. Kwa hiyo tunakukaribisha kushirikiana nasi kwa ajili ya kueneza utumishi, ya kueneza kazi ya Mungu. Tunakukaribisha wewe ambaye unaguswa kufanya kazi ya Mungu, basi tuje tushirikiane kuifanya kazi ya Mungu maeneo hili.